Sasa vijana msikilizeni. Shida ni kama nilivyowaambia, msiendekeze sana njaa. Mmenielewa vijana? Ni kwamba mimi mkimkamata huyo nyumbu, mkikamata tu huyo nyumbu, alafu mnitwangie simu, alafu mniulize kwamba mfanyeje. Mimi ndo niwaruhusu kwamba nikutane naye kwanza au mshenyente mfikie mpoteze kabisa. Sijui mnanielewa vijana? So kwamba tu msubirini kwanza.
Hii, Baba Kalunde. Kwa kumbe umeamua kukiwasha bila hata kusubiri maushauri. Yaani nasikia hapa kabisa unaongea na vijana wako wale wahamiaji wale wa Arusha. Kwa hiyo kumbe tayari ushaanza kuchukua mahatua. Hii Baba Kalunde. Si ungesubiri kwanza tushauriane tujue tunaanzaje. Wewe leo tumekurupuka tumewatwangia tayari kuanza kuwapa maelekezo. Baba Kalunde.
Kwa hiyo kumbe Mama Kalunde ulikuwa unanichora tu. Unanisikiliza nikiwa napanga mambo yangu, nikiwa na soti mipango. Sasa nikwambie tu, mimi ili zali nishalianza mapema. Mipango ishaisuka, tayari nishazungumza na vijana wangu wa kazi, maana zile ni mashine za kazi. Yaani zinapiga kazi ketekete. Yaani hazina masiala. Sasa nimechoka kusikiliza zimbeleke zako kila saa tu, oh, sijui oh, polisi, serikali manini. Sasa nataka tu nikuonesha kwamba mimi nikiamua kutekeleza jambo langu hakuna kunizuia.
Sache, wewe leo tumekurupuka tumewatwangia.
Oya Dingile anasemaje? Mbona kaa vile tarumbeta nyingi, yani hapo sielewi, yani ni fulu tu mikwaju hapa sielewi ndugu yangu. Labda uniweke wazi, niwashe taa. Sawa, niwashe taa chali yangu hapo. Dingi anasemaje? Mbona kaa sielewi, kaa vitu vinachanganywa hapo, ni mikologo ya lugha tu hapo, tarumbeta nyingi. Hapa nadhani ile bimkubwa kasanuka, yani ile Dingile anashusha kikosi bila maushauri na nini. Mi mwenyewe sielewi hapa, matarumbeta tu anachanganyana, mi sielewi hapa, namsikilizia Dingile. Dingile afanye mambo kama vile kama anasawazisha kikanyagio. Ni namna fulani sisi tukanyage tutue jiji la mawe tupeleke mashambulizi. Au unasikiliziaje hapo Dingile mashavu?
Hii mbeleke tena Baba Kalunde, nilikwambia kuna kutinywa. Nilikwambia kabisa kwamba mimi naye kwambia sio kwamba tu nakurupuka kusema, maana sijui kwamba naogopa kufanya manini. Baba Kalunde, inatakiwa hatua zichukuliwe, mipango na maushauri na akili itumike, akili kama yote. Ukitegemeza komwe tu ukafanya mambo yako tu ukategemea tu bila kushirikisha akili ukatumia komwe. Baba Kalunde,
Twaneke. Mama Kalunde nawe umeweza kunipanda kwenye kipara. Mimi nina komwe. Kati ya mimi na wewe nani ana komwe? Alafu sikiza nikwambie sasa. Mimi huu msala nishauanza na sijaanza leo, na vijana wangu na watu kila kona. Kwa hata kama mambo yakiborongoka ninajua jinsi ya kuyafiksi, kuyaweka mambo yakaenda sawa. Kwa wewe cha msingi kaa tulia. Maana na uoga wako wa kusema sijui manini, acha nikuoneshe kwamba hao unaogopa, mimi mwenyewe natakiwa niogopeke. So tunanionaona tu hapa. Sawa Mama Kalunde, kaa tulia kama maji kwenye mtungi. Tulia kama maji kwenye nini?
maji ya kwenye komwe, nyati homwe tena, maji ya kwenye mtungi. Ila sasa jameni Baba Kalunde.
Nyewe vijana, sasa ni kwamba kila kitu nadhani tumeongea. Kama kutakuwa kuna shida, kwa sababu kila kitu mfumo ni ule ule tu. Kwa hiyo mfanye kama nilichowaambia. Si mnaniona vijana? Sina la ziada. Hapo Dingile umesomeka mpaka nukta. Ni hapo tuachie sisi sasa. Yaani hapo tupe tu masekunde kadhaa tu hapo, sisi tunatia mguu kwenye jiji la mawe, tunaleta kikosi, tunamaliza kabisa. Yani Dingile, yani wewe wenyewe unatujua sisi kikosi cha pili. Yani hapa si ni mashambulizi ya pale kwa pale, yani tunatowekwa hapa hapo, yani chali yangu. Si ndio hivyo kibosile? Yapo Dingile anaweka kikanyagio au vipi? Maana nasikia ngonjela nyingi. Yani utafika vile tunaanza mem kwa wakati si ni wazee wa kikosi cha pili. Sapo chali yangu iko hivi. Dingile kama asomeki, basi si tupige chini tuangalie michalazo mingine. Maana hapa mimi hata sielewi, yani hapa sielewi siku inaishaje chali yangu, afu na Dingile wako ngonjela nyingi. Dingile mashavu punguza mwendo, yani spidi kubwa chali yangu. Yapa kibosile mang'ombe. Yani uyapa anadondosha mchele kikanyagio, tunakanyaga, tunatua jiji la ng'ombe, tunapeleka kikosi kimya kimya tu, haina kelele za mbu, tunamaliza. Uyapa anaga mbambamba chali yangu. Jaribu tu kupunguza mwendo, shikilia breki mzee anatuma tu sasa hivi chap chap anasawazisha tu hapa, tunakanyaga, tunasepa. Dingile we si ndo kamanda, we si ndo kapteni. Hapa haina foleni. Msikilizie tu ashushe chapu afu si tukiwasha chali yangu hapa mimi sielewi, hapa nishachemka kichwa, ni hapa sioni Sioni mbele chali yangu, ndo maana mida inakwenda foleni kubwa. We cha msingi tu msikilizie huyo kibosile wako, kibosile mang'ombe. Kama breki anayo basi asitisha hapa hapo, atume kitu kikanyagio, si tutue mbele. Sina muda chali yangu, foleni kubwa. Dingile mashavu yapa inaja kuchomoa betri, yani uyapa naga mbambamba, uyapa kichekecha zizi tu anakutana ng'ombe kama mia chali yangu, uyapa anatuma chapu. Sikilizia tu hapa cha kuchemka jipoze chali yangu, hapa tunachomeka betri, mziki unaendelea chali yangu, hapa hamna kupoa.
Wewe nyumbu, magimbi yangu ya kuchemsha napata na mahindi yangu napata, au niendelee tu kupiga piga kelele mwisho mnitoe mishipa? Maana nimeshaongea mpaka nimechoka. Sasa nimekuja hapa leo na itakuwa ni mwanzo na mwisho. Na siji kukanyaga hapa. Hata kama kinileta huyu nyumbu, lakini sasa inaonekana kabisa hampo serious na kazi. Aya, magimbi yangu napata au magimbi yangu sipati?
Mama Mwita, utie fyenge mdomo mama Mwita. Unamuita muhudumu nyumbu. Mama Mwita, hivi kati ya wewe na yeye nani nyumbu? Angalia vyakula unavyoagiza. Tena unaagiza kwa kufoka na kwa kujiamini. Yaani unaagiza magimbi na mahindi. Sasa hapo nani nyumbu? Nyumbu si ni wewe. Mama Mwita, jaribu kutulia. Hela yenyewe unalipiwa. Jaribu tuliza, tuliza komwe, tuliza mshono, tuliza kimuhemuhe, uliza vitu kama ni oda, oda taratibu, kwa sababu hela yenyewe hauna. Nikisema niondoke hapa, si kiburi chako kitakushuka.
Yaani tena wewe ndo utulieko kabisa. Kama huyu ni nyumbu, basi wewe ni nguruwe. Maana nimechoka sasa kelele zako. Umeniletako mwenyewe na ukelele wako. Nije hapa nile ninachokitaka na tutoka hapa tuende. Maana nilikuwa nimetulieko tuli ukilele wako tena ulikuwa mpole. Ulikuwa unaongea kiustaarabu, umeniletako huku, unafika huku unaanza kuwaka. Naomba uniache. Chakula nachokula mimi sio lazima na wewe ule. Kama unachokitaka sawa, ila hela yako ni kama ya kwangu. Sisi wote ni mwili mmoja. Sawa baba Mwita?
Mama Mwita, sijui unajisikia unachokiropoka. Mwili mmoja unaagiza magimbi na mahindi. Mwili mmoja na kamwili haka, alafu na chakula unachokula. Utiefyenge usena uache kunitia mkosi mama Mwita. Uniache kabisa, usije ukaropoka tena neno kama hilo. Mwili mmoja wa wapi? Kila mmoja na ana tumbo lake na ana mwili wake. Unachokula wewe ndo kwani ndo unachokula mimi. Ukila magimbi mbona yanakuja kwenye mwili wako tena kama mwili kako wako. Mama Mwita, jaribu kujishikiliepo. Hela ninayo mimi na hela ya kwangu ni ya kwangu, haikuhusu. Nikiamua kuondoka hapa tutajua sasa nani atalipieko.
Tata mula mirembe, nikibishana na nguruwe na mimi nitakuwa nguruwe jike. Tena achana na mimi. Aya, we kichuguu cha msimu, hujanijibu swali langu. Nimekwambia magimbi yangu napata ama siyapati. Ijulikane kama niende mgahawa mwingine ama ni nini.
Hapo paka tununue, si paka tuchemshe. Yani.
Sijakuuliza ufyobe fyobe midomo kama lijinga. Nimekuuliza magimbi yangu napata ama siyapati, ili ijulikanepo kwamba naende mgahawa mwingine unaojitambua ama ni nini. Maana hapa naona mpo tu watu wenyewe ni weusi kama vichuguu, kuhudumia wateja hamjui, hamna lugha nzuri, mnajifanya mko ndani ya muda wakati mnachelewa au mnamfanya mtu anasikia njaa mpaka mtu afie hapa.
Mama Mwita, mama Mwita, utie fyenge mdomo mama Mwita. Hicho kiherehere na kiburi natoa wapi na hela hauna? Hemu jaribu kujikontrol mama Mwita. Mimi muda mwingine kama sitakuja kusubutu kuleta pua yako hapa. Yaani hicho kimwili chako kama mkuki, kama siku nitaongoza nacho kukileta huku, sitokuta kujaribu, labda niwe mwehu. Maana sio kunizalilisha na kuniaibisha hivi. Unafoka foka unaita majina ya ajabu na mama Mwita.